Kwa nini wanaume wanaumia zaidi katika mahusiano? Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Watu kutoka koo mbalimbali, makabila na mataifa ya rangi tofauti tofauti hujikuta katika dimbwi zito la mapenzi na ugomvi mzito. Hujikuta katika wakati ambao kila mmoja haoni kitu kingine cha thamani zaidi ya mapenzi wake au mpenzi wake. Huu ni wakati ambao si tu kwa neno la usaliti linalokuwa halipo, bali wapenzi hawahisi hata kama kuna maisha bila ya yule ampendaye. Usaliti ni jambo lenye maumivu yasiyokamilika, hasa ikiwa ni jambo ambalo halikutarajiwa kutokea. Mtu hahisi kama itatokea mpaka inapomtokea. Mwisho mwa wiki hii kumeenea picha za mwanaume aliyejikatisha uhai wake kisa mapenzi. Hii ikanikumbusha utafiti usio rasmi niliowahi kuufanya huko nyuma juu ya kwa nini wanaume huumizwa zaidi na usaliti kuliko wanawake. Wanaume ni vigumu kusema yaliyotusibu. Ukisikiliza vyombo vya habari au kusoma magazeti, ni rahisi kukuta stori ya mwanamke anayelalamika na baada ya mapenzi mchumba au mume kutoka kwa mwanamke mwingine. Lakini ni nadra sana kukuta mwanaume akilalama, si kwa kuwa haumizwi au hawana majeraha, bali ni sababu kwa mwanaume inaonekana kama kujizalilisha kusema hivyo. Hawataamini hata rafiki zao au rafiki zako. Huishia tu kuumia peke yao, huishia kuhuzunika peke yao. Hiyo hupelekea kujenga majeraha makubwa moyoni, kuendelea kufanya hasira ambazo saa nyingine hupelekea wao kufanya maamuzi ya ajabu na yenye kustaajabisha kwa jamii. Wanaume tunapenda kuendelea kuwa na nguvu juu ya jambo fulani siku zote. Ndiyo, kwa wanaume kuwa na watu wanaomtii, wenye kumheshimu na kumsikiliza ni jambo linalompa faraja na kumfanya ajivunie zaidi. Mwanamume anapokea au anapokuwa na mwanamke hupenda kuona huyo mwanamke akimnyenyekea, akimtii na kumsikiliza. Kwa taarifa yako, mwanaume hupenda hata yule mwanamke asiyempenda awe wa kwanza kusema imetosha, au awe na mwanaume mwingine. Inapotokea hayo, humfanya mwanaume ajione amepungukiwa kitu, humfanya ahisi yeye si bora tena. Hapo ndipo tatizo linapotokea. Wanaume tuna tabia ya kuamini sana wanawake wanaokuwa nao au tunaokuwa nao. Moja kati ya kazi ngumu ya mwanaume ni kumfanya muamini mwanamke mtu mwingine kwa kiwango kikubwa. Inaweza kuchukua miaka mpaka kufikia hatua ya kumwamini mtu mwingine, hasa mwanamke. Lakini inapotokea akafanya hivyo, huamini jumla. Hatua ya kumwamini sana mwenzi wake au mke wake au mpenzi wake huleta madhara makubwa mbele ya safari. Tofauti na mwanamke ambaye siku zote anakuwa anawasha taa ya tahadhari na kujua inawezekana saa yoyote wakati wowote mume wake huyo atachepuka, na inapotokea kweli mshtuko wake hauwezi kuwa sana sawa na mwanaume ambaye humwamini sana mwenzi wake. Mwanamke anaweza kuzama sana kimapenzi au hata kuolewa na mwanamume asiyemwamini. Ni ngumu kwa mwanamume kufanya hivyo. Si rahisi kwa mwanaume kuhamisha upendo katika ulimwengu. Wanaume ndio wanaoongoza kwa kuwa na usaliti. Kuna msemo usemao every guy cheat. Ukweli usioujua ni kuwa pamoja na kuwa wanaume huchiti zaidi kuliko wanawake. Yaani wanaume ndio hudanganya zaidi kuliko wanawake. Ila wanafanya hivyo kwa sababu ya tamaa ya miili na nafsi zao, hubaki kwa wenzi wao wa kudumu. Si rahisi kwa mwanamke kumwacha mwanamke anayempenda na kuhamisha mapenzi hayo kwa mwanamke mwingine au kwa mwanamume mwingine. Mwanamke anapokuwa mpweke, inapotokea mtu ambaye akamtolea ule upweke, anakuwa amemwamini moyo wake wote. Usaliti umetokea, ameamua alivyoamua. Huo sio mwisho wa maisha. Kuna sababu nyingi za wewe kuendelea kuishi na kufurahia maisha. Pengine haya yanaweza kusaidia kukuamsha tena na kuona maisha yapo na hakuna sababu ya wewe kuumia. Lengo langu kutoa topiki hii leo ni kufanya wale ambao wanaamini kuna jambo fulani mbele na uamini kwamba yeye anapomkosa mpenzi wake basi huchukua maamuzi ya kujiua. Tusichukue maamuzi hayo kwa kuwa maisha yapo na yanaendelea. Basi endelea kusubscribe page yetu na karibu tena kupata.
Pata darasa lingine.